Michael Sarpong, mshambuliaji wa kimataifa raia kutokea nchini Ghana aliyekuwa akikipiga ndani ya klabu ya Rayon Sports ya pale nchini Rwanda. Upande wa pili alionyesha kuweza kumkataa na zungumzia Simba ambao waliamua kuweza kuachana na Michael Sarpong, lakini Yanga walifanikiwa ama wao wakasema kwamba ukisema cha nini sisi tunasema tutakipata lini, na Yanga wakafanikiwa kuweza kumchukua Michael Sarpong, mfungaji bora kwa misimu miwili mfululizo wa ligi kuu ya nchini Rwanda pale, ambaye ametua katika viunga vya Jangwani pale, licha ya kwamba kwa kipindi kirefu ama kwa kitambo Yanga hawajapata mchezaji ambaye wanamhitaji kwenye safu ya ushambuliaji. Tangu alivyoondoka Heritier Makambo, hakuna mchezaji yeyote ambaye viatu vimemtosha kwenye safu ya ushambuliaji baada ya Heritier Makambo kuweza kuondoka. Huenda Michael Sarpong akawa prove watu wrong na kuweza kuvaa viatu vyema vya Heritier Makambo, ama pengine kuweza kuzidi yale ambayo aliyafanya Heritier Makambo msimu wa 2018 2019. Michael Sarpong alimaliza akiwa na mabao 16 kwenye ligi kuu ya pale nchini Rwanda. Sasa amesema ama ameweka wazi kwamba wanajangwani watarajie kitu kikubwa kutoka kwake ama kutoka kwenye miguu yake. Niko hapa kwa ajili ya kuweza kukufahamisha mengi zaidi ambayo yanaendelea kuweza kuchukua nafasi kwa hapa nyumbani nchini Tanzania, bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Nikukumbushe na nikuombe pia uweze kujiunga kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo. Big up sana kama tayari ulishakwisha kufanya hivyo. Maana yake ni kwamba taarifa hizi na nyingine nyingi zaidi zitaendelea kuweza kukufikia kwa wakati. Ruksa bana pia kuweza kushare na rafiki yako ama mtu mwingine yeyote wa karibu yako, kwa pamoja tukaweza kuwa tunafahamishana ama tukawa tunajua jinsi ambavyo ulimwenguni yapi ambayo yanaendelea. Voice Kitaa TV kwenye Twitter pamoja na Instagram pia unaweza kutufollow huko kuendelea kuweza kupata updates mbalimbali ambazo tutaendelea kuweza kuzichapisha. REALBOYEVA, Eva ya Kiswahili. Unaweza kunifollow pia kwenye Instagram pamoja na Twitter na tukapiga story nyingine nyingi zaidi. Michael Sarpong, mchezaji mpya wa klabu ya soka ya Yanga, ambaye amefunguka na kuweka wazi kuwa anafurahi sana kuweza kujiunga na mabingwa hao wa kihistoria. Anazungumzia Yanga na anaamini kwamba atapambana kuweza kufikia malengo ya timu hiyo ama malengo ya Yanga ambayo wameweza kuweza kujiwekea ama kile ambacho wanakihitaji. Raia huyo kutokea nchini Ghana ni mshambuliaji ambaye amemalizana rasmi na mabosi wa Yanga katika dili lake la miaka miwili na anatarajiwa kuweza kukipiga ndani ya Yanga na pia atatambulishwa siku ya tarehe 30. Nazungumzia kwenye kilele cha wiki ya mwananchi ambacho itafanyika hapa hapa na mambo mengi ambayo pia yatakuwa yakiendelea. Atakuwa akiungana na wachezaji wengine ambao ni Tuisila Kisinda pamoja na Mukoko Tonombe ambao wao tayari wameshaanza kufanya mazoezi na wachezaji wenzao ambao waliingia kambini tangu tarehe 10 ya mwezi wa 8. Amenukuliwa amzungumzia Michael Sarpong na kuweka wazi kwamba ninafurahi kuwa mwanafamilia mpya wa Yanga na ninatambua kwamba ni timu kubwa na ina wachezaji wengi wazuri, hivyo nitakachokifanya ni kutimiza majukumu yangu kwa kushirikiana na wachezaji wenzangu. Ninafurahi kuwa mwanafamilia wa Yanga, ninatambua kwamba ni timu kubwa na ina wachezaji wengi wazuri, hivyo nitakachokifanya ni kutimiza majukumu yangu kwa kushirikiana na wachezaji wenzangu. Mwisho wa kumnukuu Michael Sarpong, mshambuliaji mpya wa Yanga ambaye ametua kwenye kikosi hicho. Na atakuwa sehemu ya wachezaji ambao wataungana na Yanga kwenye msimu mpya wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara, na huenda akaja kuitibu ama amekuja kuweza kuitibu vyema safu ya ushambuliaji na kile ambacho Yanga wanakihitaji kwa misimu kama miwili ama msimu mmoja hivi baada ya Heritier Makambo alivyoweza kuondoka. Hakuna mshambuliaji ambaye amekuja kuweza kufanya mambo mazuri ama mambo yale ambayo wanayahitaji Yanga, hasa kwenye ufungaji. Yanga wanachokihitaji ni kuona timu yao kwanza inashinda, lakini pia washambuliaji wanafunga, halafu wanacheza soka safi. Ndio kitu pekee ambacho mashabiki wa Yanga kinawafurahisha zaidi na si vinginevyo. Hivyo Michael Sarpong ana deni kubwa sana ama anatakiwa kuweza kupambana sana ili kuweza kuhakikisha anawapa burudani mashabiki wa Yanga. Tumeona jamani, wamekuja wachezaji wangapi hapa ama washambuliaji wangapi, na wote hao wamebezwa ama wameshindwa kuweza kufanya vizuri ndani ya kikosi cha Yanga. Kwa hiyo huenda ikawa hivyo pia kwa Michael Sarpong, kama atashindwa kuweza kuisaidia Yanga, naye ataingia kwenye orodha ya wachezaji ambao watakuwa wakibezwa kama ambavyo alikuwa akibezwa Yebe Germain, na mashabiki wa Jangwani walikuwa hawaelewi kabisa kile ambacho alikuwa na kifanya. Michael Sarpong ahadi yake ndiyo hiyo, anaungana na Waziri Junior ambaye pia alitoa ahadi nzito kwa mashabiki hao wa Jangwani na kuahidi kwamba anajitahidi ama atapambana vyovyote itakavyokuwa, ahakikishe kwamba anapachika mabao 30 kwenye msimu mpya. Kwa hiyo tutarajie kuweza kuona Yanga kufunga mabao mengi sana, kwa sababu kama Waziri Junior aliahidi kwamba atafunga mabao 30, maana yake ni kwamba ukiunganisha na nguvu ya Michael Sarpong, halafu una Faridi Musa huku pembeni, wenyewe wanasema huku pembeni kwingine yuko Tuisila Kisinda, unategemea nini ama unatarajia nini? Halafu una Yacouba Son, ni mwendo wa kucheka na nyavu tu ama ni mwendo wa kwenda kushangilia kwenye vibendera kule. Kwa hiyo tutarajie hayo ama tutarajie kuweza kuona mambo makubwa kwenye msimu mpya. Kama ambavyo usajili umefanyika wa kikubwa, basi pia hata wao watafanya vitu vikubwa, tunaamini hivyo, tuweke imani hiyo, lakini pia tusubirie ligi itakapokuwa imeanza kuweza kutimua vumbi rasmi na watu kuanza kuonyesha maajabu yao ama kuanza kuonyesha kile ambacho wanacho, na si maneno bali ni vitendo. Bahati nzuri mpira wa mchezo, mpira ni mchezo wa wazi, unachezwa sehemu ya wazi kabisa. Kwa hiyo tutashuhudia ama tutaona yale ambayo yanazungumzwa sasa yakifanyika uwanjani. Yanga mpaka hivi sasa wamekamilisha usajili wa wachezaji mbalimbali, lakini bado wanaendelea kuweza kumalizia usajili wao ama wako mbioni kuweza kukamilisha usajili. Kumbuke tarehe 31 nafikiri dirisha la usajili litafungwa rasmi, na timu natakiwa ziweze kupambana kwenye kipindi hiki tarehe 31. Kufikia hapo dirisha litafungwa na hakutakuwa na muda wa nyongeza kama ambavyo taarifa ilitolewa awali kabisa baada ya dirisha kuweza kufunguliwa kwamba hakutakuwa na muda wa nyongeza. Na nimemsikia mwenyekiti Dr. Mshindo Msolla akizungumzia kuhusiana na wachezaji wawili ambao wamesema kwamba inatakiwa fedha ipatikane kwa ajili ya kuweza kuwasajili nyota hao wawili ama kwa ajili ya kuweza kufanikisha usajili wa wachezaji wawili. Sasa bado sijafahamu ni kina nani, kwa sababu kwa mujibu wa mwenyekiti Dr. Mshindo Msolla anasema kwamba wachezaji hao wapo tayari. Kwa hiyo kinachosubiriwa ni hiyo dau tu ama fedha za wao kuweza kuchangisha halafu waweze kuleta wachezaji hao. Sasa bado sijafahamu ni kina nani. Je, ni kina Carlinhos ambaye anazungumziwa ama ni kina nani hao wachezaji wawili ambao Yanga kupitia kwa Dr. Mshindo Msolla amewaomba wanachama, wapenzi na mashabiki wa klabu hiyo kuweza kuhakikisha kwamba wanachangia na kuweza kufanikisha jambo hilo kwenda vizuri ama kuweza kufanikisha usajili huo, na baada ya hapo mambo mengine yataendelea. Wenyewe wanasema ni timu ya wananchi na mambo mengine pia wananchi wanatakiwa kuweza kuyafanya ama kuweza kufanikisha ili kuweza kwenda vile ambavyo inatakiwa. Asante na big up sana kwa ndugu yangu Emmanuel Minja, anasema huyu mtangazaji sauti yake inaboa kinoma, lakini unaendelea kuweza kunifuatilia ama unaendelea kuweza kuzifuatilia taarifa zetu. Big up sana kwako Emmanuel Minja. Siku moja nitakupa hichi kijiti uweze kutangaza na wewe, kama unafikiria ni rahisi kama kunywa maji vile. Big up sana pia kwa Richard Suki, anasema asante da Young African. Lakini pia big up sana kwa Habibu Rwegeshora, anasema kwamba Yanga mjue hakuna mbaya wetu kama TFF. Hawa jamaa ubaya wao ni mkubwa kuliko chochote. Haya, big up sana pia kwa Musa Ramadhan, lakini pia big up sana kwa Godfrey Mwalongo, anasema Manara dishi limeyumba. Haya, big up pia kwa Songa anasema Songa Iruthu, anasema ni kwa nini msiweke mpango wa kutembelea kila wilaya na kusajili wanachama wa Yanga? Sisi tuko huku wilayani na tuna hamu kupata kadi za wanachama wa Yanga ili pia tuchangie pato la klabu. Mnakwama wapi hivi? Anauliza Songa Iruthu. Ndivyo ambavyo ameandika. Sawa, nafikiri watafanyia kazi, lakini endelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV. Big up pia kwa Julius Senzia, lakini pia big up sana kwa Petro Mwalongo pamoja na Zaruna Mwanajimba. Nikutakia wakati mwema na kunywa maji kidogo, alafu tutakutana hapa kwenye taarifa zetu nyingine mbalimbali.
Wape salamu.